Vipi? Mimi naitwa Mwanamboka _255. Behind the camera ni yule yule sniper wa Alobo Vibes TV mwenye masafa yake 1989 kutoka hapa nilipo mpaka kule alipo, na ukiongelea Alobo Vibe hapa tulipo mpaka sehemu ambayo haina idadi kamili, na kuomba tu make sure umesubscribe ili ukae kama mtu uwe familia muhimu nasi. Kwenye exclusive interview nimemleta Job Business. Inakuwaje mzee?
Shwari brother.
Kama kawa.
Unyama.
Mishe zinaenda kama kawaida.
Kawaida.
Poa. Kwanza nakupa hongera. Nakupa hongera. Nilisikia ulichukua jiko, sijaja kumcheck shemeji.
Ni kweli, asante.
Yeah, hongera sana kwa hiyo.
Asante sana.
Poa. Lakini pia kuna hongera pili. Hongera ya tuzo. Hongera sana.
Asante sana.
Poa, tuangalie kipengele cha tuzo sasa. Tunaelewa kuoa ni hatima ya kila mwanaume, lakini tuzo sio hatima ya kila mpambanaji. Sawa. Tuangalie tuzo. Wewe unahisi ni kwa nini hii tuzo umewapiga wenzako, umewapiga chini na kuchukua wewe?
Nilipewa kwa sababu kwanza najua, na pili nilifanya kazi nzuri mwaka jana. Sasa ilikuwa na style iwe ya kwangu.
Ilikuwa inastahili wewe kwako.
Ndio.
For the first time umeupokea tuzo. Wewe ulijisikiaje?
Furaha sana cause nilikuwa sitegemei. Cause wana location ni wengi sana. Lakini mpaka utoboe namba moja ni kuonesha ni kiasi gani unapambana. Nilienjoy sana.
Okay, ulienjoy vya kutosha?
Sana.
Picha zilikuwa ni nyingi sana Job, hujatulaza, umetuchosha sana status.
Ni kweli brother, lazima nichoshe cause kuna paga picha nilipiga nimelala nayo kitandani. Ni kuonyesha ni kiasi gani nilienjoy.
Poa. Kuna baadhi ya watu ambao wanahoji, sawa? Mbona hizo tuzo nyewe mmezifurahia sana wakati tuzo hatujajua thamani yake? Labda tuzo zimedondokea kwenye thamani ya shingapi?
Nafikiri kila tunzo ilikuwa na kipengele chake na kila kipengele kina thamani yake. Mtu ana enjoy kufuatana na thamani yake ya tunzo yake na kipengele chake. Kwa mimi nilienjoy kufuatana na thamani yangu na kipengele changu. Hivyo.
Job Business namjua kama mwana location mzuri ambaye anapiga picha nzuri, picha zenye creativity nzuri, sawa? Lakini nje na hayo namjua ndugu yetu ambaye ni Job Business kupitia EP ambayo ndugu yetu Nyago alizindua tarehe 30 za mwezi wa 6. Job ulihusika kwenye masuala ya kumwandaa, wewe ulikuwa ni official designer wa mshikaji, sawa? Leo hii tena tarehe 9 kuamkia tarehe 10 umekuja kushow love kwa mshikaji. Kipi ambacho natamani kukiona Nyago akikifanya humu ndani?
Unajua Nyago ni mwana, na kama Nyago ni mwana ni familia pia, na kusapotiana ni muhimu sana. Cause mimi siwezi nikamwangusha mwana hata siku moja. Nilisupport IP ya mwana wa Fizi cause mwana anapambana, anaonyesha ni kiasi gani ana focus, na mimi huwa nazoea sana au huwa nipo tayari kumsupport mtu ambao anapambana. Na kuja kushiriki hapa tarehe 9 leo ni kuonyesha ni kiasi gani mwana anapambana vile vile, na anaonyesha kwamba anaweza na ataendelea kuweza. Cause kusema kwamba kitu ambacho naweza nikapenda mwana afanye humu ndani ni unyama wake ule tunaozoea kila siku.
Nyama.
Ndio.
Lakini nimemwona Job kama Job, shemeji wapi?
Hivyo nyumbani.
Yupo nyumbani. Sio fresh nini kuja naye kwenye mapare kama hiyo.
Unajua kuna vitu ambavyo kidogo vipo juu ya uwezo wangu, lakini Nyago mwenyewe alikuwa ananialika nije naye. Lakini kuna vitu ambavyo viliingia juu ya uwezo wangu, lakini ilikuwa inahitajika nije naye.
Job Business amepiga picha za kutosha, lakini picha ya tobo nini vipuli sijamzoea sana Job huku. Ni kipuli au umetoboa kabisa sikio?
Ni ipuli mzee.
Ni puli. Haujatoboa sikio Job?
Hapana.
Lakini tutegemee itafika stage nini utatoboa masikio?
Kutoboa sikio labda niwe nimekufa alafu wakatoboa maiti yangu.
Yes. Tatu?
Tatu hapana.
Tatu hapana.
Ndio.
Shemeji yetu huwezi kumchora tatu?
Hapana.
Kuandika jina lake nini?
Hapana.
Okay. Poa, mimi nikuachie time nini uka enjoy humo ndani, nisikuweke sana hapa nje kiongozi wangu, au sio? Una lipi la kuambia watazamaji wa Alobo Vibes TV kwa kumalizia?
Watazamaji wa Alobo Vibes TV, naweza nikwambia kwamba kama ulikuwa hujasub, sub ili uwe wa kwanza kupata mabomu kali kali kutoka Alobo Vibe.
Yeah, asante. Bane, tumetisha au tumeuisha? Ukiachana na kuuisha, tunaishi ka watu. Huu ni familia Job Business. Mshikaji ndiye aliyewini kwenye tuzo za mpiga picha bora, au tuseme mwana location bora, au sio? Nikisema mpiga picha naongea ma cameraman, eh? Right? Lakini pia Naendelea kukushukuru wewe ambao unaendelea kutushare love kwa kusubscribe, lakini ukiachana kusubscribe, wewe ambao unaendelea kutufuatilia mwanzo mwenga. Behind the camera amesimama Chopole. Mimi naitwa Mwanamboka_255. Bye bye.